We mshenzi, mimi sitaki kuongea na wewe kwenye simu kabisa. Sijui unanisikia? Mimi nataka nionane na wewe macho kwa macho. Ehe. Na unanijua. Nasemaje, ole wako unikwepe. Nitakutimbia huko nyumbani kwako.
Warda, samani. Hivi yule kaka aliokaa na shemeji Raymond jana ni nani yake?
Unaumwa? Kweli dunia da, ulimwengu shujaa. Toka lini Rahma na kujua mimi ukaongea kwa unyenyekevu na utiifu? Utakuwa unampenda.
Sikiliza nikwambie Warda, mimi sina shida na hayo maneno yako. Nataka kujua tu yule kaka na Raymond ni mtu na nani yake. Nataka kujua jina lake. Yaani kiufupi nataka kujua maisha yake. Kidogo tu.
Basi ipo hivi. Kifupi anaitwa Keyala yule kaka. Ni rafiki yake na Raymond. Sawa lembua lembua. Yaani unapomwona Raymond tabia zake za kishenzi kishenzi, ndio na yule yuko vile vile, hawajaachana. Tabia za Raymond ni copyright na huyo Keyala. Yaani wanapenda wanawake wale watu. Sasa wewe jifanye mama kupenda. Atakukondesha, yaani wewe mwili wote utanyong'onyea.
He.
Umesema anaitwa nani?
Mbona nitolee ujinga ujinga wako? Yaani kweli mapenzi hayana kipofu.
Anaitwa Keiara. Sikia nikwambie Warda, mimi nimekuuliza tu, sio kama namtaka wala nini. Mimi nimeuliza, kwani kumuuliza mtu ndo kumtaka? Kosa kumtaka hii huyu vipi? Mimi kazo.
Wewe wa kuongea. Anaitwa nani? Wewe Rahma wewe. Yaani wewe mimi nataka kama usingetoka tumboni ungemuoa mama yangu kwa uzazi wewe. Mimi nakujua nje ndani. Hebu niache mimi.
Keiara. Mungu wangu. We Keiara, mkaka mzuri nyinyi, mrefu. Mungu wangu. Warda naye jamani. Warda naye atajajua hata password zangu ninavyo. Kweli Warda mtoto. Ah, Keiara utaniua mtoto wa watu. Da.
Bora ulivyokuja, nimekumisi.
Kweli? Mwenyewe nikumisi pia. Gilo wangu mwa. Nimekumisi zaidi.
Nilijua utakuja.
Naachaje kuja kwa mfano. Alafu sasa leo sikia. Nataka tukimaliza kula hapa tu tukale tena sehemu nyingine. Huko na mazungumzo fulani nataka kuongea na wewe.
Sawa.
Kweli?
Mimi naye nipinge.
Najua una kipingamizi.
Shoga yangu, mimi naomba tu unisamehe. Kwa sababu safari nilikuwa niko wangu wangu. Ila nikienda muda mwingine mimi au samaki wa Mwanza nakuletea. Si unamjua shemeji yako alivyo lakini.
Ila nani? Kila siku mara huku nipo Mwanza, mara sijui nipo wapi. Haya, kinachowafanya msioane kitu gani?
He, kuolewa. Sasa mimi nakuolewa wapi na wapi ndugu yangu? Mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, miradi yangu anaelekea sawa, nakaa nyumba nzuri, nakula sehemu nzuri, na hivi karibuni anataka kununulia gari. Ehe, namshukuru Mungu. Sasa mimi kuolewa wapi na wapi ndugu yangu?
Ah, huyo ndo rafiki yangu sasa.
Acha tu. Alafu jana shemeji alikuwa nyumbani?
Hey, alikuwa nyumbani, nimeshinda naye siku nzima. Ametoka tu leo asubuhi.
Jana nilikopo zangu night club. Napiga vyombo vyangu. Si unajua tena shoga yako nimegoma kukua. Yaani sitaki kukua kabisa yani. Sasa napiga macho hivi, namuona Raymond anatoka na msichana. Nikasema hapana, haiwezekani. Nachukua simu na kupigia wewe na simu ufanyaje? Ushiki. Ile nageuka geuka hivi naeka zangu simu, siwaoni.
Hamna bwana, mimi Raymond nimeshinda naye.
Au labda nilikuwa nishaanza kulewa.
Maana kama ninakuona pale ungejua ndo shemeji yako pale kama unataka kuanza kufumania.
Oya, kumbe babake yani ningeruka vichwa. Hivi si unanijua lakini akili zangu. Usi unanijua lakini moja ikai mbili ikai sema tu.
Nakumanya.
Ningewaona wale. Mume wangu angerudi nyumbani na ngeu. Hivi si unanijua lakini? Yaani mimi na wewe afe kipa afe beki. Yaani hii ndio tunaenda nao kaburini.
Grace wangu. Ile mbinu yako mimi nimeisikiliza. Kiukweli nimeipenda sana. Lakini sasa hivi bado kuna mbinu naitumia. Kama itafeli ya kwangu, itabidi tu nitafute nauli nikupe uende kijijini kwa bibi yako.
Sawa Raymond mpenzi wangu. Mimi ninachokitaka kwa sasa hivi ni wewe na rafiki yangu Tracy muwe na furaha. Muenjoy ndoa yenu.
Hicho ndicho nakupendea mpenzi wangu, kama mchepuko kangu kanakojitambua. Nakupenda sana Grace wangu.
Nakupenda pia.
Kweli eh?
Ndio.
Ah, rafiki yangu Raymond.
Aha.
Nilikutana na ile tipwa la kwenu pale. Ai bwana, alinikata jicho. Yaani alinikata jicho mpaka nikawa nashangaa kwani kuna nini? Eh?
Sasa Mwanangu mimi ndo nakukubali mzee wa minyoosho, mshauri wangu. Kwa nini kulipiga mkono ukalitongoza lile?
Ah. Bwana, ukizingatia kwamba matipwatipwa sio vitu vyangu, lakini pia wanachokufanyia katika ndoa yako sitaki kabisa hata kumsikia. Yaani siwezi kabisa hata kuwa naye yule.
Ah, ndugu yangu. Hayo tuachane nayo. Hilo tipo tipo achana nalo. Bwana, unakumbuka ule mpango ulionishauri pale? Sasa nimeshaongea na shemeji yako. Kwa hivi ninavyokuambia tayari nishaanza vitendo.
Safi kabisa. Ah, basi safi. Yani kama ni hivyo safi. Fanyie mpango kazi ule. Kila kitu kitakuwa sawa. Sasa tuachane na hayo. Kuna mtoto mmoja hivi, nadhani wa mtaa kwenu hapa. Mtoto mmoja kama wa Kinyarwanda kama wewe hivi. Yaani kama anakaribia kufanana na wewe hivi. Yaani bwana kaniuliza ndugu yako nini? Anakaribia kuja. Si unajua tena vitu vyangu, nishaona mpaka mtaani kwako. Yaani kama ndugu yako vile yani. Sasa hiyo siri yako nakupa. Soon as possible unaweza kuwa shemeji yangu wewe. Mimi nakupa hiyo.
Mimi bwana ushemeji si ukatai. Kule kwetu Rwanda wako na msemo wanasema hivi, ubunywani uvamu bukwe. Yaani urafiki ndio unaoleta ushemeji. Sasa mimi nianzie wapi kukataa?
Sasa je.
Oh, kilipata fresh.
Bwana, sasa.
Karibu. Karibu, hapa ndo nyumbani. Asante jamani. Tracy, jamani. Haya maua hujui mimi nayapenda sana. Kweli tena nyumbani kwangu nimeotesha mengi nakwambia.
Haya basi kipenzi, karibu.
Asante. Jamani. Kwa hizi ndo takataka ambazo zinakusumbua ndani ya nyumba yako. Hizi ming'ombe kabisa hii inakusumbuaje wewe kwa mfano?
Ona, mi nani wewe? Au mdogo wangu nani?